Sikia boy child, mimi sitaki uundergo mental torture ukijiuliza sasa huyu dem ni nini inaweza mbamba mtu wako, eh? Kwa sababu ukifikanga zile area unapatanga tu ule msee hataki, The moment mmefika bed unaenda kumguza, anaenda tu akisonga zile za hivi, eh? Hataki hiyo story. Na hii wacha nini, ujue mimi si encourage you nini, si encourage umalaya. Nasema wale watu wanakalishana au ndio watu naongelesha. If you are a school child, you should be schooling. Haufai kuwa unajifunza hapa vile utatongoza msichana ukielekeza kwa ngono, eh? Anyway, ile kitu utafanya mostly nini, mimi naongelesha watu wanakalishana. Sijui mnakalishana aje, ama ni kukalishana ama ni kuoana. Bora mnakalishana, wewe ni bibi na bwana. Ile kitu mjamaa unaweza fanya, mimi sitaki uteseke. Hii kitu itakangi mambo mingi. Hii kitu wewe ukijua hii leo ni ile siku na mtu wako ni ule wa nini, wa mambo mingi. Before ufike kwa nyumba, my friend, Ni ile kitu tu unaweza pata. Kitu yoyote tu unaweza pata. Eh? Najua usemangi hata uko kwa njia unakuja, tuma hiyo text sasa, sema Mama Shiko niko kwa njia. Eh? Unajua utanishtua, nitashindwa, hii ako kwa njia. Hii, mbona ananiambia ako kwa njia? Ehe, ukifika kwa nyumba, fika kwa nyumba na tropical. Ah, sisemi ni lazima ununue chocolate. Fika kwa nyumba na tropical. Eh? Wewe tu bora umebeba kakitu tu hivi hivi, lakini specifically ni kamama. Fika hapo umstoe waambie, hey, shika hii. Yani hiyo the fact that umeanza, yani we mchokoze tu. Yani unajua ni ile anashindwa, kwani leo, kwani kunaendaje? Eh? Ah, labda hata umempata amekuja akakufungulia alafu akarudi na hapo kitchen. Ende uangalie anafanya nini? Eh? Ende uangalie atafanya nini? Wewe muulize umeshindaje? Akamwambia, huyu mtoto homework yake, mimi ndio tumekuwa tukifanya hapa homework na hii ugali maji imechemka. Bas. Choose your struggle, boss. Si lazima ujue unajua kusonga ugali, ila ni lazima uko unajua kufanya kitu moja. It's either unajua kusonga hiyo ugali ama unajua nini kufanya hiyo homework. Choose your struggle. Asema, wacha niende nikasaidia mtoto na homework. Ama ambia mama kama akili ni kama nini, mama ndio mwenye amebebea family akili. Ambia mama, wacha leo mimi nipike, wewe ndio ukashughulike na homework za watoto. Bas. Wewe mama akishughulika hivi na homework, wewe na yeye pika hiyo ugali, koroga hiyo ugali, ai waserve. Nini? Ambia mama niaje, hao watoto wanaenda kulala saa hii. Chukua moja peleka akalale, mama achaende. Sasa umeshamshtua. Wacha nikuambie, hawa watu nakaanga nao, married women, it is not married women, what you think is not romantic, it's what romanticizes. Eh? Wewe kukuja unini unisaidie kupika hiyo ugali ama uende ufanyie homework, ai, hata haita take long time. Watoto ndio hao wameenda bed. Eh? Watoto wakishaenda hiyo bed, sasa saa hiyo sasa ambia mama, mimi nimeenda kuoga, unataka kukuja? Ai, most likely unajua umeshachanganisha huyu mtu anashindwa ni aje. Eh? Anakwambia twende. Nini, atakwambia ni aje twende. Ukifika pale baby boy, eh? Wacha mwambie mami, wacha nikusugue mgongo kidogo. Eh? Endeni nyinyi ni hao tu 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 kwa room yenyu. Eh? Mkishafika kwa room mwambie, ai, naona hii kazi ya hii nyumba siku hizi inakuwa mingi sana. Eh? Mgongo inakuuma. Baba, chukua Vaseline. Si shida mingi, shika shika tu hiyo mgongo hivi kiasi kiasi tu. Shika shika hivi kiasi kiasi. Wewe utakuwa tu kwa mgongo unashika kiasi kiasi, wewe unasongea unasongea unasongea. Utashangaa venye hiyo it will be the easiest matches of your life. Eh?
Lakini si ati umekuja unafika kwa nyumba saa 3, mama amechoka, ameshinda hapo akipigana na watoto, homework, kutafuta kunini, kupanga uniform za kesho, amepikia watoto, ameweka watoto kulala, yeye mwenyewe umepata hata ajitambui, hata aogi. Akienda kwa bed hata aogi, juu yeye mwenyewe ameshachoka. Utampata amelala hapo kwa kiti. The moment utaingia kuserve, anaenda kwa bed directly. So mimi nakwambia it is the simple. Kwa ndoa romance, it is not the same as kukatia dem. Hii kitu inataka ujanja, si akili mingi ama pesa mingi. Inataka uonyeshane that you actually mind and you are aware of what goes into your surrounding. Eh? Aware on what goes into your surrounding ni hivyo venye nimekuambia. Ni hivyo nimekuambia, jua watoto wanafanyanga homework. Jua watoto wanabrushiangwa viatu za shule, my friend. Wewe ukiwa hapo hivyo ukigojea mama akiwa kitchen, chukua nini viatu za watoto ubrushingi tu. Ukimwangalia tu hivi na kaleso na mwambie, na hizo vitu zinakaa fine. Hizo vitu zina fanya, my friend. Eh? Kama ni ka present umemletea, si lazima ikuwe ni kitu very expensive. By the way, hata unaweza mchomeshea kuota yake. Kuota yake ukuje kwa umebeba umwambie hii ni mimi naona hii kuota we jibambe nayo tu hapo hivyo peke yake. Like, look for ways. It doesn't have to be expensive. Si lazima ikuwe expensive. Inataka uonyeshane you are aware zile vitu zinafanyikanga kwa nyumba yako, because wanawake wameolewa wanachokanga na kazi za nyumba sana, na kazi za nyumba ndio zinafanyanga ziwe chanzo moja ya mwanamke kukosa feelings za ngono kwa ndoa yake, because ever she's tired and overthinking about tomorrow. Okay? Wewe ile kitu utaweza kufanya na ukaona ni kama mmegonga hata nini, wiki moja imeisha, hii maneno haijatendeka. Kesho juu unajua unasikianga nini bibi yako akiamka mapema akienda kuamsha nini, kuamsha watoto. Mwambie kulingana na nini ya watoto wako, age ya watoto wako. Bibi akienda kuamka hiyo asubuhi, wewe mbona usiamke mapema hiyo siku? Mwambie we lala tu, lala tu, acha mimi ni just know what goes on in your house and your life will be okay.